Hali ya usalama kwa mkoa wa Tabora kwa ujumla wake inaendelea vizuri, ukiacha matukio machache ambayo yanaendelea kujitokeza. Hususan tulikuwa na tukio la mauaji la tarehe 18 mwezi uliopita ndani ya hifadhi ya Kigwa Rubaga, kijiji cha Nzigala, kata ya Kigwa, tarafa ya Kigwa, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke aliyetambulika kwa majina ya Karuba Emmanuel, huyu ana umri wa miaka 27, kabila ni Msukuma, mkulima na mkazi wa kijiji cha Nzigala, aliuawa kwa kukatwa na shoka na mume wake. Chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi, ambapo mwanaume huyu alikuwa akimtuhumu mke wake kuwa na mahusiano na wanaume wengine. Mbinu ambayo ilitumika kufanya tukio hili ilikuwa ni kumshawishi mke wake watoke nyumbani na kwenda porini kutafuta uyoga, na walipofika porini mtuhumiwa huyu alianza kumkatakata kwa kutumia shoka sehemu mbalimbali za mwili wake, kisha akachimba shimo na kumfukia mwili wa marehemu. Mtuhumiwa alikamatwa na polisi baada ya ndugu wa mwanamke kwenda kumtembelea, na mtuhumiwa huyu alitoa maelezo kwamba mke wake alikuwa ametoroka nyumbani wiki 2 zilizopita. Baada ya kukamatwa, mahojiano ya kina yalifanyika na jeshi la polisi. Hatimaye mtuhumiwa huyu alikiri kumuua mke wake, alikwenda kuonyesha mahali alipomfukia pamoja na kutoa kielelezo shoka ambacho kilitumika kwenye kutekeleza mauaji haya. Upelelezi wa jeshi la polisi unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani. Pamoja na tukio hilo, pia kulikuwa na tukio la maafa ambayo yametokana na mvua. Hii ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa tatu katika kijiji cha Iyombo Nyasa, kata ya Utwigu, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega na mkoa wa Tabora. Watu watatu wa familia moja, Rashidi Matoma, Chiku Mihayo pamoja na Hamisi Rashidi, walifariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba katika chumba walichokuwa wamelala wakati wa usiku. Chanzo cha tukio hili ni kunyesha kwa mvua kubwa iliyolowanisha ukuta uliojengwa kwa tofali za tope na kusababisha ukuta huo kuanguka. Miili ya marehemu hao ilifanyiwa uchunguzi na daktari na kubaini chanzo ilitokana na majeraha walioyapata kichwani na kusababisha ubongo kushindwa kufanya kazi pamoja na mivunjiko sehemu mbalimbali za miili yao. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora pale wanapokuwa na migogoro ya kifamilia kutumia njia nyingine kwenye utatuzi kwa kushirikisha viongozi wa serikali na viongozi wa dini. Pia tuendelee kuchukua tahadhari kwa mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwenye maeneo yetu ili kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza kama vifo hivi vilivyojitokeza. Hali ya usalama kwa mkoa wa Tabora kwa ujumla wake inaendelea vizuri, ukiacha matukio machache ambayo yanaendelea kujitokeza. Hususan tulikuwa na tukio la mauaji la tarehe 18 mwezi uliopita ndani ya hifadhi ya Kigwa Rubaga, kijiji cha Nzigala, kata ya Kigwa, tarafa ya Kigwa, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke aliyetambulika kwa majina ya Karuba Emmanuel, huyu ana umri wa miaka 27, kabila ni Msukuma, mkulima na mkazi wa kijiji cha Nzigala, aliuawa kwa kukatwa na shoka na mume wake. Chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi, ambapo mwanaume huyu alikuwa akimtuhumu mke wake kuwa na mahusiano na wanaume wengine. Mbinu ambayo ilitumika kufanya tukio hili ilikuwa ni kumshawishi mke wake watoke nyumbani na kwenda porini kutafuta uyoga, na walipofika porini mtuhumiwa huyu alianza kumkatakata kwa kutumia shoka sehemu mbalimbali za mwili wake, kisha akachimba shimo na kumfukia mwili wa marehemu. Mtuhumiwa alikamatwa na polisi baada ya ndugu wa mwanamke kwenda kumtembelea, na mtuhumiwa huyu alitoa maelezo kwamba mke wake alikuwa ametoroka nyumbani wiki 2 zilizopita. Baada ya kukamatwa, mahojiano ya kina yalifanyika na jeshi la polisi. Hatimaye mtuhumiwa huyu alikiri kumuua mke wake, alikwenda kuonyesha mahali alipomfukia pamoja na kutoa kielelezo shoka ambacho kilitumika kwenye kutekeleza mauaji haya. Upelelezi wa jeshi la polisi unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani. Pamoja na tukio hilo, pia kulikuwa na tukio la maafa ambayo yametokana na mvua. Hii ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa tatu katika kijiji cha Iyombo Nyasa, kata ya Utwigu, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega na mkoa wa Tabora. Watu watatu wa familia moja, Rashidi Matoma, Chiku Mihayo pamoja na Hamisi Rashidi, Walifariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba katika chumba walichokuwa wamelala wakati wa usiku. Chanzo cha tukio hili ni kunyesha kwa mvua kubwa iliyolowanisha ukuta uliojengwa kwa tofali za tope na kusababisha ukuta huo kuanguka. Miili ya marehemu hao ilifanyiwa uchunguzi na daktari na kubaini chanzo ilitokana na majeraha walioyapata kichwani na kusababisha ubongo kushindwa kufanya kazi pamoja na mivunjiko sehemu mbalimbali za miili yao. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora pale wanapokuwa na migogoro ya kifamilia kutumia njia nyingine kwenye utatuzi kwa kushirikisha viongozi wa serikali na viongozi wa dini. Pia tuendelee kuchukua tahadhari kwa mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwenye maeneo yetu ili kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza kama vifo hivi vilivyojitokeza.